Pata. Nimebahatisha ndurute mjomba.
Eh?
Nikaona mimi leo nitapotea.
Hapa hakuna hata yenyewe unabahatisha nini keba ile yote ndio wabahatisha ili tuwe.
Mjomba. Nimefika bwana. I see. Mjomba, yani mimi unatakiwa kwanza unipongeze kwa jinsi nilivyohaha huko. Nyumba hii, labda nyumba hii, labda nyumba hii yenye rangi ya suminirungi, labda nyumba hii yenye bati la kijivu, labda nyumba hii yenye bati la msawi.
Eh?
Mpaka nimekuja nimefika nimekukuta.
Sasa nyumba hii ungepiga simu ubetwete simu. Ungenishinyala sasa hapana, niko nakuya muyomba, niko nakuya nasangwa na uetela ma preparation.
Simu haina salio sasa.
Simu haina salio sasa.
Nao tetende timu unasema saa mtoto mloko mwenye yako mala. Mewe kuna kuya tu fyaka fyaka fyaka.
Hapo uko vile vile baba, tuingie ndani bwana. Acha ujinga bwana. Tuingie ndani. Nyumba si yako. Ingia ndani, fungua. Twende ndani bwana. Hapo nitataka kugawa faida kwa watu tuone tena tunazungumza nyumba tunayo. Sasa faida ya nyumba nini kama?
Nyumba unayo wapi? Kuya hasa polepole. Ubuto ulikuya bila kunani taarifa.
Basi ende ndani.
Eh? Usikui na intimidation mu nyumba yenye iko yako. Hey! Nyumba teli yo ndani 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 yani.
Yaani ndani ndani kwetu.
Ah! Kwenu wapi? Sio kwenu.
Bwana.
Hii njo nyumba yenye niko nayo hii. Na niko na mwanamke bote tu kunaishi nabo. Ndio nyumba yangu hii.
Mbonge wakamjumba unamjua.
Eh.
We mjomba, hii hapa simejitengenezea hekalu hii hapa hii. Mwanangu peponi kabla hata ya kifo hii.
Eh?
Pepo kabla ya kifo hii. Alafu watu wanavyosema haiwezekani mtu kwenda peponi bila kufa, wakati ushajitengenezea hapa pepo mwenyewe, hujafa wala nini na unaishi peponi.
Muyombo huko nasema nini?
Eh?
Huko nasema nini?
Nakusifia. Na bwana.
Ah, kuya twende kuya.
Bwana hivi hapa marumaru hizi za rangi rangi nini?
Hapana kuya twende.
Unafuga na ng'ombe umwe?
Ewa uacho. Ya nini tena?
Naona majani nini utaki?
Si mayani hii inakuwaka ya kwa rozeni vitu tu saa vile maua maua kulupango. Usilete baba, usilete bushamba yako hapa. Na tena ukuwe mkimya kabisa, ujiheshimie. Tena ujiheshimie, uvale kabisa heshima yako.
Mjomba samani, haya majani kaja kukupandia pifanki.
We ni nini bwana? Ni mayani yenyewe inapandikizwa tu, si mimi peke ndio nilipanda.
Ah, manake ndo anamutaga majani nikajua kaja kukupandia yeye.
Niko nakwambia ujiheshimie dede. Baba sikia kwanza huko. Uvale sutie kumilomo. Mimi najua muyombo unaongeaka sana, s'il vous plaît uvale sutie yako kumilomo juu sipendi uendelee kusema sema ovyo ovyo.
Mambo ya kuzuia na kuzungumza sasa kijijini. Huku natakiwa nijiachie, nimekuja kwa mtoto wa dada.
Mama.
Au kama hutaki niongee basi mimi nitakaa kimya.
Mimi sipendi kabisa uendelee kuongea. Ukuye tu ikale kimya juu mwanamke mwenyewe niko naye humu. Siyamwambia habari yako kama ulikuja. Na ndio napaswa sasa nimwambie nimpatie habari kama nilipata mgeni. Sasa ifuja ni kimya. Hapa ni tete ndabo.
Unaishi na mwanamke kumbe?
Niko na mwanamke nyumba yote saa hii. Naweza kosa mwanamke wa kuishi naye mwenye nyumba yote saa hii.
Ila kweli mjomba mkubwa huu peke yako peke yako unaweza ukawa unajitisha.
Niko na mwanamke. Eh?
Unaona nguo yako unaitundika kwenye henga usiku unaiona kama mtu kwa sababu ya upekee ule. Upeke yako peke yako.
Niko na mwanamke yuko niko naishi naye.
Na ile pale gari yako ile.
We, sasa nitakosa transport. Njoo gari yangu yenyewe niko natembelea. Ubule vitu venyewe be.
Mjomba duniani una deni. Yaani unachosubiri wewe ni kufa tu.
Ai.
Ushamaliza.
Nini?
Unasubiri kufa tu mjomba wangu.
Ukome nani akufe akili yako haikuwaki sababu otete ndete mwanu unasema kasema kasa mtoto mwenyewe yaeneza miaka namna gani wewe?
Sasa una mind nini? Una nafsi au una nafsi? Kila nafsi itaonja umauti.
Nafsi ni nini? Niko nayo kuya hasa huko.
Sasa ngoje ngoje basi. Bwana sije nikapachafua.
Vala kwanza. Hatuyafika kwa kuvula viatu utavulia pale. Pale kuna njoo kabisa.
Mjomba.
Bwana, uikale kimya bwana. Nikelelo mwitu naongeaka sana, uikale kimya s'il vous plaît. Usinipatishe haya.
Sawa. Alafu utaniwekea salio nimpigie dada kumpa habari za huku. Baadaye tukishapumzika ukishanipa chakula nile nikioga. Alafu utaniwekea salio niwasiliane na dada kumwambia mambo yako.
Na kuwekea salio wewe kwenye ulikuya hauna masalio.
Mimi hela zangu nimetapeliwa za biashara mbilimbi zote. Nimetapeliwa.
Acha hapa kukwaki bwana.
Hapiti watu hapa kuiba.
Wewe ni baba, ikala kimya bwana. Ubituko ungwa.
Au shiki yake baba usabu ikala kimya usisemeseme.
Afu mjomba ujue usinifokee, ujue wewe mdogo kwangu ujue.
Na nayua muyomba yangu.
Twende ndani basi kuzuiana zuiana milangoni kote. Nimekuja kwa kwetu. Mke wako.
Mkeo. Wangu ndio. Karibu mjomba, karibu.
Najua kucha
Yangu hapo.
Ukichangamka salimiwa wewe. Ukichangamka salimiwa. Ukisalimiwa changamka.
Kwa hiyo njo kitu kenye kiko muhimu sana ni biashara, maana mumu
Mjomba. Mjomba.
mie huyu huku
Uko hapa. Wewe baadaye unatakaga kuwa mvuvi huko eh? Yaani mbele huko mbele ya safari kwenye maisha unataka kuwa mvuvi.
Juu ya nini?
Si nyavu zile, mkwe wangu kavaa nyavu miguuni.
We Mali ni mashesheti ile.
Si nyavu zile.
Ni mashesheti maana mashokse. Ni mashesheti,
Matisheti yanavaliwa miguuni na wewe.
Haiko matisheti mashesheti manake mashokse.
Ah, kumbe shesheti. Nilisikia tisheti.
Shesheti hii inatenda hiyo.
Zile neti basi anaogopa kung'atwa na mbu miguuni. Neti ile. Ile neti.
Tulielewana kitu gani? Nikwambia uikale kimya. Sasa yenye nilikuwa nasema juu ya
Watu wangu wanani sokoni huko shimo la udongo.
sasa baba batu ya soko si achana nao, achana.
Subiri kwanza. Nini? Fungu aliuzwi chini ya 500. Mtu hawezi kununua jumla jumla mbilimbi fungu kuanzia 500 kwenda juu. Sitaki, mimi ndo nimelima. Mimi ndo nimelima. Unanipangiaje sasa? Fungu jelo kwenda juu. Watu wanataka sana kutengenezea siki. Ndio. Wanachanganyaga na ndimu sijui na pilipili, ndio siki. Niache bwana. Mtu hawezi kununua jumla jumla mbilimbi fungu kuanzia 500 kwenda juu. Bwana naongea biashara. Unanipangiaje sasa? Saki bwana.
Basi nyamaza, nyamaza. Basi nyamanza ikala kimya.
Eti mtu wakati wa kulima nimelima peke yangu, alafu eti yeye ndo anakuja anapanga bei. Hii haina tofauti na mtu wakati wa kuokota kuni juani akuwepo, anataka wakati wa kuota moto vivuli.
Basi nyamanza ikala kimya. Sasa yaani mzigo utakuwa huko.
Anapiga tena huyu. Watu jamani wagumu, binadamu mgumu huyu.
Baba we mkate tu ishie pale.
Ngoja nimchambe kidogo. Namchamba kidogo tu.
Ni kosa, ukichamba mtu ni kosa. Mungu angalia, ogopa Mungu baba.
Huyu anatakiwa achambwe.
Hai.
Ehe. Nini? Sitaki, nishakwambia sitaki sasa. Kwa nini unalazimisha? Kwa nini? Sitaki bwana. Sitaki. Basi. Ndio hivyo sasa. Mbilimbi zako, mbilimbi zako, si zangu. Siuzi ndio. Mbona nifuta kama sigara sasa?
We ni tulielewana namna gani? Mbona kuna tapa unapenda unipatishe haya? Nilikwambia na kukaribisha kwa wema. Eh? Inakuwa namna gani tena baba? Tulielewana uikale kimya. Ikala kimya. Hai.
Samani.
Bibi yangu bibi anashirikaka mubaya sana kisha kuna muona pale. Pale vile Aisha anja kukwazika. Unashiwie iko na nyavu ganiza nyuko wa mwana male maila maja bija.
Asira watu wananivuruga kwenye biashara.
Sasa fioto hiyo hasira yako utakia kuileta huku. Awe.
Msamaha. Kwa pale kakasirika pale. Oa.
Sasa kama kavaa nyavu asiambiwe.
Anaondoka sasa bibi yenyewe anaenda maana aisha kasirika mbaya sana. Hai.
Pale ana hasira.
Anakasirika kweli, iko na hasira yote yote bibi sisi uko namuona pale. Si wewe ndio mwenyewe unasababisha. Huko unasema wewe mbilimi ya nini?
Samahani.
Haya, hakuna baba nakuleta kwa wema inakuwa tena vingine. Na tulielewana kama ni hicho unaongeaka sana. Hai!
Afu kumbe hujaachaga gubu eh? Shakuomba samahani, msamehe.
Zamani gani mimi ni leo niko nakukataza acha acha. Uikale kimya. Na upendi kushikia. Wisha unamtia hata mama hasira mingi mingi.
Sasa mimi si mambo yangu ya biashara.
Vitu yako ya biashara utakuwa kuvileta hapa. Si uende kusoko.
Sasa nimeongea kwenye simu, kwani mimi nimeongea humu? Si nimeongea kwenye simu. Mimi sijazoea kupiga mizinga.
Kwenye simu.
Sijazoea maisha ya kupiga piga mizinga, sijazoea. Najitafutia kipato changu kwa biashara zangu za mbilimbi, unasema.
Najitafutia kwa biashara yangu za mbilimbi ninavyosema. Hii kwa ongeongea yako saa vile kitoto chenye akili haiyakomala. Mimi niko hapa miaka si ya tawalaka hivi venye uko na tawala. Di.
Biashara zangu.
Kebaye.
Nipeleke chumbani kwangu.
Eh?
Nipeleke chumbani bwana.
Wewe huku kwenu.
Twende chumbani.
Hey. Wewe usiende kuleta fujo kule kwenye hao. Yaani unakuta muziki balikuwa ananitiaka niko le premier le premier. Baye bate mama baye bate solo. Baye bate mama baye bate solo. Amuchuku muchuku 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 amuchuku amuchuku muchuku muchuku muchuku.
Sema
Yeah, mongongo na ngai soki omini omini okolela te.
nakupeleka studio.
Asante. Nitafurahi tu, unaona hata nikienda studio ni sawa maana
Ila tuache haya. Kuna jambo moja nimelikumbuka.
Ndio mama, kuhusu kwenda studio nitaingia ya WhatsApp.
Achana na hayo, achana na hayo, achana na hayo. Hivi huyu mtu ndani huyu ni nani huyu? Huyu mkaka aliyokuwepo ndani kalala kwenye nyumba yangu ni nani?
Baba, mi bali nipigia simu. Bali nikole. Boku nikole nikasema ni nani? Akasema hapana ni shiba baba buchafu. Nikasema sawa kama ni watakataka akuya haina shida.
Ina maana humu ndani majukumu nilokupa wewe unampa mtu mwingine, si ndio?
Ma wewe ishakasema ukikuu unalala nishikutingize.
Hata kama unanipigia simu namba nguna.
Au be mwana. Namba yako? Hey, nikuuzi unuku mubusingizi.
Namba nguna.
Ndio niliona sasa tuliingia tukakuta kumbe hauna busingizi.
Wewe ni bosi au mimi ndo ni bosi?
We njo bosi, maana we njo bosi kabisa mwenyewe uko naona niko naye. Unaona? Pardon boss, pardon mama. We njo bosi mwenyewe uko naona.
Nini? Umenikera sana.
Nimwambia juu ya hiyo.
Kweli? Haujui majukumu yako. Sasa sikiliza. Huyo mtu wako si nani yako, sijui muuza mbilimbi, sijui nani, nahitaji aondoke leo.
Mimi sijui naye mambilimi kama anazitosha wapi. Mama, yani niambia sasa ni muzola matakataka tia toma nankaribisa nisunkaribisa ni wale baba ni manyibi ya mbilimi. Sikuyua. Wala usijali kuhusu vile nitamfukuza kabisa na taenda.
Sasa ndio nishakwambia.
Mimi
Kama hutaki aondoke na wewe pia mtaondoka wote. Maana kwanza ushanikera usiku, nimekosa usingizi kwa sababu yenu mmenipigia makelele.
nakuheshimiaka kweli kabisa na nilimwambia mie.
Siwaelewi tatizo ni nini? Nafanya kazi kwa ugumu.
Ni kweli.
Sawa?
Ni kweli.
Sijapata hii nyumba kiurahisi unavyoona. Unavyojiachia. Nimekuangalia sasa umenikera, umenikosesha usingizi.
Kwanza mwanamke kupata nyumba saa hii ni bahati kubwa.
Unajua hilo?
We na kuheshimiaka adabu ziko mingi. Na ndio maana yeye naye namtia kumstari. Namwambia bwana makazi yako ile, lakini ukuye hapa niko na bosi wangu mwenye apendaki vya fujo. Kazi pardo kidogo ni.
Yaani unajua wewe muda mwingine unaniuzi, muda mwingine unanikera, sikuelewi yani mambo yako.
Mimi niko hapa juu nikuchangamushe. Mujuku mujuku mujuku.
Basi acha maneno yako yote hayo. Mimi naenda ndani, sawa? Alafu kuna nguo zangu. Maana jana mmekaa mnaongeongea mastori yenu, mmepekana ndani, una kazi kibao umeziacha. Sikuelewi yani si uko vipi yani.
Nipelekesha mubaya sana. Oui, c'est ça. Bobo napaswa nifule manguo yako. Samahani mama. Je vais te donner partout.
Tuache hayo, mimi naenda kupumzika ndani.
Okay.
Kwa hiyo huyo mtu aondoke, alafu utakuja kunigongea ndani, nikupe nguo unifulie, sawa?
Ndi. Sawa sawa. Haina shida.
Ah, okay. Ah, poa.
Merci eh.
Okay.
Oui, c'est ça.
Ivua. Unaona? Ibia. Kisha maliza ikala pale. Uliona sasa?
Nimekubali baba.
Na ndio maana nilipenda nikuoneshe. Juu jana huko na mbyanyuli sema huyu muyomba sikuelewi. Siku ni no oelewa tu.
We ujue katika top 5 ya wanaofaidi duniani na we umo.
Hey!
Umo.
Mwanamke ule ananipenda. Kichwa kuluma kabisa.
We mtu kuhama kwao kuja kukaa na wewe anakupenda wewe.
Sasa muyomba utatoka hapa siku gani?
Kutoka vipi wakati mimi siimbi? Haya masuala ya kuwauliza watu wa Bongo Flava au wachipukizi wale. Sasa mimi siimbi unaniambia habari za kutoka.
Niko nasema sasa baba mako hautarudiaka kwenye ulitoka. Niko nauliza utarudia siku gani? Juu si tuko na safari.
Ah, ushakuwa mlevi eh? Umekuwa mlevi sasa hivi unakunywa pombe.
Tuko na safari.
Unakunywa pombe?
Sisemi safari ya pombe. We sasa kosa yako unaenda unasema maneno yenye mtu akusema. Ini na bwilo sasa sikunywi safari. Niko nasema tuko musafari, tuko nataka toka.
Ah, yani kama safari moja uanzishe nyingine.
Tunataka kutoka.
Ah, sasa mimi nawazuia nini? Si mtoke. Mimi mtanikuta video si ipo. Najimwaya mwaya kwenye video hapo.
We mama, ni vya kuangalia video. Tuko nasema tuache tunafunga milango yetu tuike ile.
Sasa kwa nini mfunge milango wakati mimi nipo ndani? Milango inafungwa kama mtu hayupo, mimi nipo, mfunge milango inahusu.
Unu mtu matu abili yano kabisa. Nana ebwa dakiki yumi. Sa baba ni hivi tu kwa nasema hivi. Wewe ungefanya mpango ufanye uende juu uangalie makazi yako.
Kwa nini uko serious eh?
Hey! Wende mako wewe utawaia makazi yako, shuku na makazi kula utawaia makazi.
Ah, sasa wewe usichokijua ni hao watu waliokuwa kijijini wanatoka huko wanakuja mjini kutafuta sehemu ya kulibutulia kombolela. Mimi tena nitoke huku nirudi kijijini ndo nini?
Na hiyo kombe utakuigombania hapo.
Si ndo kwa mjomba wangu hapa, mtoto wa dada.
Eyo.
Dada angesema muwe mama, mimi nisingezaliwa. Hivi tunavyozungumza mimi nikiama hapa ninahamia kwangu. Hujanisikia jeuri?
Ukiama hapo na nyumba yako, hiyo mako ndo yane kabisa ikalie hapa sasa ukiama hapa ndo na nyumba yangu. Anu yolo baba hapa. Nasema hivi, ufanye nguvu uende.
Kwangu baadaye baadaye huko nikishachakaa chakaa hapa. Nimechoka kuishi maisha hapa, nimejenga kwangu.
Eh bwana. Eh bwana, eh bwana ufanye nguvu utoke.
Wewe kuzifanya nguvu unaweza. Mimi siendi sehemu. Afu unavyoonekana mwanamke kakukalia juu. Afu hebu tuachane na hayo maswala. Kuna kitu unanichefua ujue.
Nini?
Afu mimi sipendi.
Nini?
Sipendi.
Nini?
Kwa nini unakujaga kulala chumbani kwangu usiku?
Si kama nalala chumbani kwako basi kuko shida gani? Napenda nilale chumbani kwako juu hizi siku mbili tungali tunakorogana na myomba yako mwanamke.
Kinachonishangaza kijijini nimetoka mimi kibeberu unanuka wewe.
Wewe binakuangalia nini? Hiyo kama kibebero na nanuka kibebero bya olola.
Kimemeno nanuka wewe.
Mjini kila mtu iko na byake. Wewe unajua maana yangu.
Mimi sitaki kubanana bwana, nataka nilale peke yangu.
Kama mimi sina waki, kama siogi, wewe bina.
Ulale na mkeo sasa, utalalaje na mimi we vipi?
Wewe chumba ni yako.
Wewe si una mke?
Sasa chumba ni yako.
Umekuja pazuri. Wakati nilivyofika hapa uliniambiaje?
Chumba chako hiki hapa.
Sasa kalale na mkeo.
Chumba ni yangu. Tunafanyaka tukivurugana, mimi naenda kulala kwa ile chumba.
Sasa sikiliza, unachotakiwa kufanya leo, mfate mkeo, mwambie mjomba apendi tulivyokosana, apendi kuona tumegombana, anaona kama tunagombana kwa sababu yake. Muombe radhi, mlale wote na mwenzio.
Mdomo yako njui ilizaliwaka mapema, ndio shida yako. Ya?
Wewe bwana wewe, mimi sitaki, nishafika hapa na chumbani kwangu usilale leo.
We uko na chumba hapa we.
Sitaki kulala na mtu sasa. Ndio maana umekaliwa kichwani.
Anikalie sawa, kila mtu na vyake. Na we kama utafuta wako mwenye atakuikalia.
Hilo limekaliwa kichwani hilo.
Toto. Ho.
Wewe huku ndani huku.
Ni singi. Na we tafuta mwenye atakutawala, kutawale na we.
Ndani huku wewe. Mjinga unakosea huku.
Toka.
Fanta. Mwanamke anamchanganya kweli mtoto wa dada yangu huyu. Kamtawala moja kwa moja, hajamwachia hata gepo unaambiwa.
Mtu mpaka anakosea milango kwenye nyumba yake namna hii. Mwanamke ana roho mbaya sana. Haya, eti mtu hutaki kulala na mmeo ili iweje sasa? Kwa sababu zipi? Ugundue nini? Nitamnyoosha. Huyu lazima nimnyooshe. Mimi si ndo nimefika hapa. Si nimefika hadi ng'oka, nitamnyoosha tu huyu. Ni kitu ambacho hakiwezekani bwana. Mwanamke hata kama ndo basi tuseme utandawazi ndo namna hii. Namna hii. Hawezi kumheshimu mume mbele yangu, anahama. Huyu wa kuhama tu hapa. Mjinga.
Myomba, myomba. Ndio vitu vyo vyenyewe hivi myomba.
Mpaka la. Yaani maji hata hatoki mbali.
Mai inakuwa iko tu karibu pale pale.
Kule bwana kule mpaka uje kupata maji shughuli umeiona.
Kweli kabisa.
Alafu maji yenyewe yanakuja yanafanana na chai ya maziwa.
Mai inakuwa kawaida manake uko unaona mai bongo mzenda yes. Huku mai atuhangaikake.
Gharama yako wewe kufungua koki tu, na ukifungua koki vibaya unaloa.
Bas. Njoo yenye tunakuwaka nayo.
Ndo zile kauli ninazosikiaga, wewe mtoto usichezee koki, utaloa, usichezee koki utaloa. Ndo hivi.
Ndio hiyo. Njoo hiyo koki yenyewe yenyewe banasema kasema kuzichezee yo ile.
Ah.
Juu na yo ukifungula mubaya pale. Maji pala saka.
Mjomba, hiyo nguo yako kweli hiyo si ya kike hiyo?
Ya mwanamke basi inakuona nini?
Jamani, jamani, jamani. Jamani mjomba, si mwana ndani huyu.
Sasa mama mwanadani we ni yako. Si ya myomba yako, ni nguo ya myomba yako, niko namsaidia makazi.
Sasa unachokifanya mjomba, kama unatoa msaada nje ya nchi wakati nchi yako ina matatizo. Sioni nguo zako hapo.
We kama uoni za kwangu we binakuangalia nini? Niko namsaidia we au yafulianaka. Hakuna siku hata moja yenyewe au yafulianaka.
Sasa ndo mpaka mwana ndani.
Hii ni sawa sawa na mfano wa barakoa ya ndani. Barakoa ya kukifua.
Mjomba, nikwambie kitu. Mimi uwezo wangu wa kubeba vitu mwisho MB 500, hicho kitu hicho tu UGB.
Nini?
Kimenishinda.
Njoo kenye kikulamushu kuya hapa. Nawa maliza kunawa uingie mnyumba uangalie video.
Wagagagigigoko watutawaliwagi na wanawake, hii imenishinda hii. Hii kubwa sana, haivumiliki.
Muyomba. Ye muyomba lola on muyomba.
Haivumiliki hiyo.
Hey! Usicheze na maisha yangu bwana, hii ni vie privée muyomba. Hii ni maisha ya kila mtu na yake. S'il vous plaît, kuya huku usiniletee Mungu, usiniletee lukubwa mwe nyumba bwana muyomba. Muyomba jeshimie, rudia muyomba. Hey! Muyomba! Mimi najuta kukaribisha mwe nyumba. Achanya mtobe ni mwenu nyumba. Muyomba! Hey! Urudia kwenye utaru na kuchoka.
Hey. Nipo nje mie.
Jinga. Mbuzi Katoliki. No limit. Soldier. Wewe unakosa nini kwa mme wako?
Kwa mume wangu gani?
Kwa mme wangu gani sana sema yeye? Na yule uliyempa mimi mwana ndani yako akufulie kule.
Kaka, naomba jiheshimu, sawa?
Wewe acha kumkana mme wako mara tatu kabla jogoo halijawika wewe. Alafu mbaya zaidi eti unamkana mme wako kwa ajili ya huyo Okonko na kitambi tutawezana.
Mume wangu Michael katuletea si mtu gani simuelewi. Nilimpa dakika 10 amtoe huyo mtu, lakini naona mpaka sasa hivi yupo katika nyumba yangu. Ananipigia makelele tu, sielewi kwa nini.
Au si Okonko tu? Huyo Okonko tu. Wewe una kesi ya kujibu. Achia. Hii ndio nakupa wewe jeuri ya kung'oa wake za watu. Mjinga. Potea kwanza. Natema mate hapa yasikauke, uwe ushapotea. Chukua gari lako hilo, panda ondoka. Sitaki kukuona katika upeo wa macho yangu sasa hivi. Alafu wewe una kesi ya kujibu. Hiki unachokifanya ni usaliti wa wazi wazi. Mimi nikiwa kama mzazi siwezi kufurahia huu ujinga unaoendelea katika nyumba ya mwanangu.
Kaka, naomba usitupigie makelele, kuwa na heshima. Sawa? Uweze ukapiga makelele katika nyumba yetu.
Unanyamazisha mimi kwa ajili ya huyu mjinga mjinga mmoja, namtoboa na pini anatoka upepo wote huyu. Oe, changanya miguu kinyesi kisigande rafiki yangu, potea. Utaki kupotea, tuna mafuta ndani. Utuambii kitu. Jinga. Oe, Michael. Michael Power. Michael.
Michael, fanya haraka nikuone hapa.
Naam.
Subiri kije kidume hapa.
Nilikwambia kuhusu huyu. Michael, naomba mtoe.
Pambania kombe mwanangu, nimewafumania.
Nilikwambiaje kuhusu huyu?
Uliniambia aseme aende mama. Uliniambia atoke, atoke aende.
Nilikupa dakika ngapi umtoe huyu mtu?
Ulinipatia dakika 10 nimtoshe mama yangu.
Kwa nini yupo mpaka sasa hivi anipigia makelele na anadhihirisha mbele ya mume wangu?
Hey. Hey.
Wewe sikia mwanangu wewe, huyu mwanamke tu. Sikia mimi naenda vile mara moja. Ukizidiwa piga kelele, mimi nakuja kutoa msaada.
Wewe ulipewa dakika 10 huo uishaenda. Yey!
Michael, naomba muondoke.
Mama. Mjomba sio ananifanyia ni unisamee sana patro. Mama basi unawaza mama tutaenda wapi mama yangu? Ni hapa mama.
Sitaki msamaha tena na wewe.
Hapana mama, mama, mama. Mama.
Umenivunjia heshima sana.
Hey, excuse mama.
Michael, naomba muondoke. Michael, naomba muondoke. Kabibi ni malago yenu. Go out.
We mjomba wewe ulifanya namna gani? Baba mama.
Oe Panoramani. Oe Panoramani, potea mwanangu. T-shirt yako imeandikwa yaisha mwanangu, kubali yaisha, potea mwanangu.
We huyo panoramani njoo patro wangu, njoo bosi.
Patro wapi huyo konko wewe, potea.
Mama.
Michael, naomba muondoke.
Mama. Hapana mama, nisamee mama yangu.
Sihitaji msamaha, naomba muondoke.
Mama, we ni mama.
Wewe mwanangu unapaisha penati, unapaisha penati.
Nitapigia simu polisi.
Eh?
Nyanyuka mwanangu, unapaisha penati.
We.
Wewe ujue unamdhalilisha mme wako ujue.
Huyu ni bosi wangu wachongo nena msabe batana.
Michael.
Eh?
Huyo ndo bosi kumbe.
Bosi wangu sasa ushaniharibishia kazi.
Michael.
Shikamoo.
Yeah.
Kama mkia babu yako kijijini. Naomba mtoke.
Tukiondoka wote hamna atakaye kulinda, mimi
Michael.
Eh?
nibaki huyu aende.
Twende sasa, twende.
Na nili ndio tuombe msamaha kwanza.
Wewe Aisha kata uisha mkasirisha, twende.
Na nili
Na nilianza kuambia depuis zamani, utaniharibishia.
yogurt ya mme wako.
Lete. Michael.
Eh?
Aya, go out. I say go out.
Yes, yes, yes.
Yaani ana maana gani? Yaani tukafunge magoli nje.
Yes, yes. Yes, yes. We mwambie, we jibia yes, yes.
Tukafunge magoli nje. Kasema go out, tunaenda kucheza mpira tufunge magoli nje.
Yes, yes.
Sasa sisi tunaenda wapi mwanangu? Duniani kugumu. Ujue bosi wako ana roho ngumu sana ujue. Ana roho mbaya. Hapa rekodi, nimeweka rekodi mimi nafukuzwa hata sijapiga hata mswaki unaambiwa.
Hii kwenye vitabu vya Guinness inaingia kabisa hii. Oh, mjomba Jackson. Mjomba Jackson. Sasa tunaenda wapi?
Tunaenda kuuza mbilimbi.
Anajikuta kidume. Sikuwa. Hilo hapo begi langu. Begi langu hilo.
Eh bwana, ile la kwangu bwana.
Ah, hilo langu angalia wewe.
Kanipa ili yeye.
Akakupa vipi? Mimi nimekuja na hilo.
Aya.
Oa. Oa, nipe begi.
Wa kizazi kipya. Wa kizazi kipya.